Ati sasa unasikia kulingana na DCI wanasema ati hawa vijana wawili wako hapa hivi chini, mmoja anaitwa Abdi, mwingine anaitwa Ali. Abdi ni kijana mdogo sana, miaka 29. Inasemekana that ama vijana ni ile mbugiana huko hivyo Somalia, ile terror group fulani. Na sasa unasikia ati walishikwa kwa crackdown jana, na si ati makara hata ndio walipiga investigation. Okay, well ni wao, but ni wasee waliwaambia because wanasema acting on a tip off, acting on intelligence. Sasa unasikia ati ama bazengo wawili, kwanza huyu mmoja Abdi ndiye alishikwa kwanza, huyu mwenzake akashikwa after yeye, so ni kama huyu ndiye alimpatiana. Sasa wewe sikia vile kulienda. Ati huko hivyo pande za Mandera juu ndio walishikiwa, kuna sewer line fulani yenye inatengenezwa, na hiyo sewer line watu wanatengeneza ni ma foreign nationals. Unanipata mpaka hapo? Sasa hawa se kama tuanze na huyu Hassan, anaitwa Hassan Abdi, yeye ndio alitoka huko hivyo pande za Somalia akasneak Kenya, akakuja akaforge ma documents, na mpaka sasa upon interrogation ile akiulizwa ati kumbe after kuforge hizo ma documents alikuwa mpaka anafaa alipe 100K kwa mtu mwenye ako hapa hivi Kenya, mwenye yeye alifaa kumsaidia kufacilitate vile hawa foreign nationals wataibiwa au rather wataabductiwa. Unanipata mpaka hapo? Then sasa upon ile saa kuulizwa na kuscrutinize ile vizuri, we rada na kusalimiwa salimiwa kidogo, ndio saa Bazenga ni kama akafunguka akasema that tuko na mpaka huyu Yakob Ali. Sasa ndiye akampatiana juu Yakob Ali na alienda akashikwa mtaa fulani inaitwa Metameta. Sasa kumbe sasa ati after wameshalipa hiyo 100K yenye walikuwa walipe ama foreign nationals, ati sasa wakishavukisha wase border ilikuwa bado watumie 300K ingine yenye sasa ilifaa kusafirisha ase from border mpaka sasa penye walikuwa wanawataka. Sasa kama ni ransom ama ni kwenda kuwasalimia ama ni kuwafanyia shughuli yenye walikuwa wanaenda kuwafanyia. Na unasikia sasa kuna hii kitu inaitwa POTA. POTA hata mimi nimesikia leo, hiyo ni prevention on terrorism activities, kitu kama hiyo. Kuna law iko hapo hivyo yenye ina ban hizi shughuli kabisa. Nakumbuka president akiuza mapande aliamua na akaapa kwende aje ama kwende aje, lazima wa deal na hii shughuli ya terrorism. Alafu pia siku ingine CS Murkomen na Nakada walipatananga. Si unakumbuka Ruto akiwa huko alisema bado ni mihadarati ndio zinafanya maboys na rebel, na Nakada pia na akina Douglas Kanja na watu wa nini na Murkomen, hivyo vyote achani hiyo part kwanza, walishikananga wakasema that watapigana na terrorism ama na mihadarati design ya we wanga mbaya. But hivyo bana, ama Bazengo ameshikwa mazee, at least wale watu wenye wako huko hivyo ama nationals bana, ma foreign, mtu angeibiwa akiwa Kenya bana. Ati sasa unasikia kulingana na DCI wanasema ati hawa vijana wawili wako hapa hivi chini, mmoja anaitwa Abdi, mwingine anaitwa Ali. Abdi ni kijana mdogo sana, miaka 29. Inasemekana that ama vijana ni ile mbugiana huko hivyo Somalia, ile terror group fulani. Na sasa unasikia ati walishikwa kwa crackdown jana, na si ati makara hata ndio walipiga investigation. Okay, well ni wao, but ni wasee waliwaambia because wanasema acting on a tip off, acting on intelligence. Sasa unasikia ati ama bazengo wawili, kwanza huyu mmoja Abdi ndiye alishikwa kwanza, huyu mwenzake akashikwa after yeye, so ni kama huyu ndiye alimpatiana. Sasa wewe sikia vile kulienda. Ati huko hivyo.